We Alex, ina maana umeshamaliza kufanya usafi?
Ndiyo, nimemaliza. Kwani vipi?
Nilikuambia udeki vizuri mpaka chini ya makochi. Yaani nataka hata akitokea mgeni akute nyumba inang'aa kama kioo.
Lakini si tayari nimeshasafisha. Kwa nini unapenda kunipelekesha kama mtoto mdogo?
Unataka usipelekeshe na wakati hauna kazi? Oh, Malaika, karibu.
Asante. He, Alex, kulikoni tena na hizo nguo?
Unashangaa nini na wewe? Kitu gani usichokielewa hapa?
Chausiku, huyu si mume wako lakini, kwa nini unamfanyia hivi?
Unataka unipangie jinsi ya kuishi naye kwani unamlisha wewe?
Kwa hiyo unamfanyia yote haya kwa sababu hana kazi?
Sasa kama mtu hana mchango wowote humu ndani unataka nimfanyaje? Yaani mtu halipi kodi, halipi bili wala hanunui chochote humu ndani. Halafu unataka mimi ninayelipa yote haya ndio nihangaike na kazi za nyumbani?
Hapana Chausiku, lakini unavyofanya sio vizuri. Hata Mungu hapendi. Kumbuka hata hiyo kazi unayoifanya leo, Alex ndio aliyekusaidia hadi ukaipata.
Kwa hiyo unataka kusema Mungu anapenda mwanamke afanye kazi zote na mwanaume akae tu akisubiri kula na kulala?
Sijamaanisha hivyo Chausiku, lakini ulipaswa kumtia moyo mwenzio, na majukumu kama haya ya nyumbani mnatakiwa kusaidiana pamoja na sio kumfanyisha kazi mwenzio kama mtumwa.
Hebu nisikilize Malaika, hayo yote unayoniambia hapa naomba ukafanye huko kwako. Hapa ni kwangu, usinipangie cha kufanya nyumbani kwangu tafadhali.
Sawa, ngoja mimi ninyamaze, lakini usitegemee kupata heshima kutoka kwa Alex siku atakayofanikiwa.
Kwani nani amesema anataka heshima yake? Hebu tafadhali, sitaki uniguse.
Lakini bebi, kwa nini hutaki nikuguse? Au umesahau kuwa mimi ni mme wako?
Mume wangu, yani hapa anaishi na wewe tu kwa sababu nakuhurumia usiende kuwa chokora mtaani. Kwanza mwanaume unatoa wapi muda wa kukumbatia kama sio uzinzi umekujaa kichwani? Yaani unaacha kuwaza vitu vya msingi unawaza mapenzi. Ungekuwa na kazi wala usingekuwa na muda wa kufikiria huu upumbavu.
Lakini kuna kampuni nimeomba kujitolea na taarifa zangu nimeshawatumia. Hivyo kama watanipitisha, nadhani itakuwa mwanzo mzuri kwangu.
Kwa hiyo ukijitolea watakulipa?
Ndiyo wanalipa, lakini sio mshahara. Ni kiasi kidogo tu kwa ajili ya nauli na matumizi madogo madogo.
Yaani wewe unaacha kutafuta kazi ya maana unaenda kujitolea. Haya, hicho kiasi kidogo wewe kitakusaidia nini kama kitaishia tu kwenye nauli na matumizi madogo madogo?
Lakini bebi, ndo naanza taratibu. Huko nitakapojitolea nategemea patafungua milango mingine.
Yaani wewe hauna akili kabisa, hata sijui wewe ni mwanaume wa aina gani. Kwa hiyo unategemea milango ifunguke ofisini kwa watu unakoingia kila siku asubuhi na kutoka jioni, tena wiki nzima.
Lakini pia mke wangu huwezi jua, labda naweza kuajiriwa hapo hapo kwenye hiyo kampuni.
Kwa huu ujinga wako nani atakuajiri wewe? Ndio maana hata kazi ulifukuzwa.
Chausiku, unafanya nini hapa na huyu mwanaume?
Oh, Alex, habari.
Kwani nyewe wawili mnafahamiana?
Ndiyo, nimesoma na Alex.
Kaka, hebu acha kujifanya unanijua wakati nimekufumania na mke wangu.
Mke wako? Mbona hakuniambia kama ameolewa? Chausiku, kumbe umeolewa alafu unanidanganya kuwa uko single.
Mwanaume mwenyewe aliyonioa ndio huyu. Hata ingekuwa wewe ungesema umeolewa.
Hebu subiri kwanza. Alex, hivi ni kweli umenisahau au nimebadilika sana? Mimi ni Steve. Kumbuka tulikuwa marafiki sana shule ya msingi na ulikuwa unanisaidia sana kwenye masomo.
Steve, kumbe ni wewe? Yaani umebadilika sana. Hata hivyo nilikuwa nimesha kusahau kabisa. Lakini kwa nini unatoka kimapenzi na mke wangu?
Sikiliza Alex, naapa kwa Mungu, ni kweli sikujua kuwa Chausiku ameolewa. Halafu pia kwa msaada wote ambao ulikuwa unanipatia kipindi tukiwa shule, nawezaje kukufanyia hivyo ndugu yangu?
Yaani mtu ambaye ameshindwa kutafuta kazi kipindi chote hiki aisaidie familia yake, wewe aliwezaje kukusaidia huko shuleni?
Huwezi kuelewa Chausiku, Lakini huyu alikuwa ni zaidi ya rafiki kwangu. Kwanza kama sio yeye hata nisingekuwa hapa nilipo. Vipi lakini Alex, sasa hivi unafanya ishu gani?
Mambo ndio kama hivi unavyoona ndugu yangu. Ni miezi sasa tangu nimepoteza kazi niliyokuwa nikifanya. Yaani hali imekuwa ngumu mpaka nimekata tamaa.
Ondoa shaka Alex. Unakumbuka kuna ule mradi wa kilimo tulikuwa tunauongelea kipindi tuko shule?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa ule mradi nilifanikiwa kuuanzisha na mpaka sasa nina kampuni kubwa ya kilimo na ufugaji na masoko yangu mengi yako nje ya nchi.
Aisee, kwa kweli hongera sana ndugu yangu.
Hongera na wewe pia, kwa sababu kwa namna yoyote ile lazima nikuingize kwenye hii kampuni. Tena nitahakikisha unakuwa mkurugenzi, kwa sababu sifurahii kukuona katika hali ya umaskini, wakati ulikuwa ukinisaidia sana kipindi tupo shule.
Mkurugenzi?
Ndiyo, nampa nafasi ya ukurugenzi, yaani lazima nimuheshimishe, kwa sababu na yeye pia aliniheshimisha kipindi tupo shule.
Asante sana Steve. Yaani sikutegemea kuwa leo Mungu angejibu maombi yangu.
Usijali ndugu yangu, nitafanya kila njia ili na wewe ufanikiwe kama mimi.
Asante sana kaka. Kwanza naomba tuondoke, maana hata hapa sitaki kubaki tena.
Unaondoka?
Ndiyo naondoka. Sasa hapa nabaki kufanya nini?
Yaani Alex, unaniacha baada ya kupata kazi?
Sasa ulikuwa unataka nibaki hapa ili uendelee kunifanya kijakazi wako? We nenda tu katafute kijakazi mwingine. Mi sio wako tena. Vipi babe? Mbona leo unaonekana mnyonge sana?
Nimefeli mtihani wa programming.
Umefeli kivipi? Kwani ulikuwa hausomi?
Nilikuwa nasoma ila tatizo sikuwa na laptop ya kufanyia mazoezi, ndio maana nimefeli.
Pole sana mpenzi.
Asante. Alafu baby, naomba unipe hela niende nikanunue laptop ili nisije nikafeli tena.
Si umwambie baba yako akupe?
Nimejaribu kumpigia simu lakini hapatikani.
Huyo anataka kukwepa majukumu yake. Hebu nipe namba yake ya simu nimpigie.
Alex, yule handsome boy uliokuja naye jana hapo ofisini, anaitwa nani?
Anaitwa George. Vipi, umempenda?
Ndiyo, nimempenda. Natamani angekuwa mpenzi wangu. Yupo single?
Ndiyo, yupo single, ila ana tatizo la nguvu za kiume. Vipi, nikupe namba zake?
Sasa unataka unipe namba zake za nini?
Si ulisema unatamani angekuwa mpenzi wako au umesahau?